Wasafi mtazamaji wa Bantu TV Online, kipindi hewani ni Tam Tam za Vijana. Unakuwa nami Lydia William katika kukuletea mambo hayo matatu. Cha kwanza kabisa tunaongelea mada hapa studio ambayo itakujenga wewe kijana mwenzangu, kukutoa sehemu fulani na kupeleka sehemu nyingine. Segment ya pili tutakuwa na role model pamoja na best friend wako. Lakini segment ya tatu kunakuwa na mchezo ambao wanacheza marafiki hao, alafu baada ya hapo tunakuaga bye bye. Kama nilivyowaambia hapo awali, segment ya kwanza kabisa tutazungumzia mada, na leo tutakwenda kuangalia namna gani kijana anaweza kuja kuwa kiongozi na anaweza hata kuja kuongoza nchi. Vijana sasa hivi wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangamkia fursa tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kujikwamua. Lakini je, kijana ambapo anaamua kuwa kiongozi, je, vijana hawa wana nguvu kweli za kuwa viongozi ama ni wanakuwa viongozi kwa sababu wanajua kwamba wakishakuwa viongozi kuna manufaa wanapata, labda wanatafuta pesa kwa njia ya uongozi, ama kuna vitu ambavyo watafanikiwa kuvipata kwa kupitia cheo ama daraja ambalo watakuwa nalo. Lakini hapana, sisi tumeona vijana wengi sana ambao wamekuwa wakifanya uongozi katika sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi pia katika mwezi wa 10 tunatarajia kuona uongozi wa serikali. Katika mwezi wa 10 pia tunatarajia kuona uongozi wa serikali za mitaa. Kijana ambaye uko nyumbani muda huu, kijana ambaye unafikiria nini cha kufanya, unaweza ukasubutu kwa kuona kwamba mimi kweli ninajua kufanya uongozi. Labda una rafiki zako ama una kitaasisi chako ambacho tayari ushaanza kukiendesha, unaweza pia ukaendesha hata katika jamii yako. Tumia hiyo fursa kuomba nafasi katika serikali za mitaa pia ukaweza kuwa kiongozi. Tunaamini kijana anaweza kufanya kitu na kuweza kuisogeza taifa katika sehemu fulani. Kuna viongozi wengi sana ambao tunaona sasa hivi ni vijana na wanafanya vizuri. Mfano unaweza kumtolea mfano mwanadada Jokate Mwegelo ambao kwa sasa hivi ni mheshimiwa, ni mkuu wa wilaya katika wilaya ya Kisarawe. Alianza katika mitindo, akaenda katika mitindo, akashiriki hadi Miss Tanzania, mwishowe akaja kuwa msanii wa muziki, akafanya uigizaji, akafungua taasisi yake ya Kidoti, lakini sasa hivi ameshakuwa kiongozi na anafanya vizuri tu katika kusaidia wanawake pamoja na watoto wa kike katika wilaya yake. Hivyo pia kijana mwenzangu, usisite kufanya maamuzi ya kuamua kuja kuwa kiongozi. Kiongozi ni wewe ambaye unajiamini. Kiongozi ni yule ambaye ana fikra zake na anazitendea kazi. Changamka na kuwa kiongozi kuanzia sasa. Tukutane tena katika segment ya pili.
Nikilala ninaota unani kiss kiss, ndio maana best mother place very nice. Yeah. Chukunyuru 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 chukunyuru, unavyonipa nalizika chukunyuru, nipe tena chukunyuru chukunyuru, wa chukunyuru chukunyuru chukunyuru, bibi nichanganye kama zege, nigande kama mguu kwa magege, nipo razi kufilisi genge, chukunyuru chukunyuru chukunyuru.
Mtazamaji wa Bantu TV Online, tupo katika segment ya pili ya Best Friend pamoja na Role Model wako. Na leo niko na Mattan, mwimbaji wa kibao cha Chuku. Lakini hakufanikiwa kuja best friend wake, lakini kama mnavyomuona hapa ameshafika studio na tunakwenda kufanya naye mahojiano na kupata kufahamu zaidi nini ambacho amekuja nacho siku ya leo. Karibu sana.
Nashukuru.
Kwa majina nakufahamu kama Mattan. Jina lako halisi ni nani?
Yeah. Jina langu halisi naitwa Mike. Mike Simchimba, lakini Mattan ndo jina ambalo natumia kwenye kazi yangu ya muziki yangu.
Okay. Sawa, karibu sana Mike katika studio za Bantu TV.
Nashukuru.
Umependeza, nashukuru umekuja kwa wakati.
Wow, poa. Poa, nashukuru.
Karibu sana. Okay, nitakwenda kufanya mahojiano na wewe machache. Ilikuwa ni rafiki yako awepo hapa ndo ajibu maswali, lakini utajibu tu kwa sababu ni yanakuhusu mwenyewe.
Okay. Okay, poa.
Umetoa ngoma ngapi mpaka kufikia sasa hivi? Video, ngoma na video, yani kufanya recording na video.
Okay, nimefanikiwa kufanya kazi nyingi sana ambazo zipo tu, lakini nimefanikiwa kuachia pia kazi tatu ambazo ni Chuchu ya kwanza, ya pili Forever, na Chuku. Lakini katika hizo kazi tatu mbili ndo zina video, Chuchu pamoja na Forever.
Forever.
Yeah.
Okay. Na ngoma ipi ambayo mpaka sasa hivi unaona imekuletea mafanikio katika hizo tatu?
Nimeanza kwanza Chuchu. Chuchu imenifungulia ya.
Ambayo ndio ilikuwa ni ngoma ya kwanza.
Japo zipo zingine ambazo watu hawazijui, lakini Chuchu imeniweka kwenye platform nzuri, unaona, watu wamenijua, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo nimepata watu wengi kunisupport, nilipotoa tangu niachie hiyo Chuchu. Kwa hiyo Chuchu ndio imenifungulia milango mingi sana. Alafu ndio ikafuata Forever, nayo imeenda kwa kiasi chake, unaona. Saizi nimetoa Chuchu, Chuku.
Sawa, na kwa mafanikio ambayo tunazungumzia, unaweza kusema ni mafanikio yapi ambayo ni
Mafanikio ni mengi sana, lakini imeniongezea experience juu ya kazi ambayo naifanya, unaona. Kwa ni vitu vingi tu, kwa yote ni moja ya mafanikio. Watu sasa hizi wananijua, zamani walikuwa hawamjui Mattan, lakini sasa hizi Mattan anapanda, tunamuona Mattan kutoka kwenye kama ni mtu ambaye unafuatia muziki wangu, nimeanzia kwenye Niambieni, Changalawe, Ananipepeta, unaona. Kipindi kile nilikuwa sina fan base yote, unaona, lakini sasa hizi watu wanamuona Mattan anakuwa anapanda taratibu. Kwa hiyo moja ya mafanikio ambayo na faidi kwangu mimi.
Sawa.
Yeah.
Na muziki ni kitu ambacho umesomea ama ni fani ambayo uko nayo?
Na ni fan, kipaji tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sija kuingia darasani au nikaenda sehemu yote ya kwenye vikundi vyovyote kwamba nijifunze how to sing, hapana. Unaona, ila tu nimepitia tu masuala ya kanisani sana, Sunday school, vijana ni kwa hivyo, kwa ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wewe mpaka ukajiamini ukasema kwamba mimi ni mwanamuziki, ni kwa sababu unapokea mitazamo kutoka kwa watu kwamba unajua kuimba, ama ni uligundua tu mwenye kipaji chako kwamba mimi naweza nikaimba, naweza nikawa msanii?
Yaani kwanza ilitokea tu nilikuwa napenda sana kuimba. Alafu mtu wa kwanza namshukuru mama yangu ndo aliyegundua kipaji changu baada ya kuniona kwamba naimba imba. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naimba imba sana. Naweza nikashika nyimbo ya mtu nikaa naimba sana. Kwa baadaye mama akagundua kipaji changu na kunipeleka kanisani Sunday school. Basi ndo nikaa naimba. Kwa nikaa the way ninavyozidi kukua ndo hivyo hivyo nakuwa naongeza skills mpaka leo hii.
Ni muda gani ambao umeanza rasmi ukasema mimi sasa hivi naanza kufanya muziki, yaani muda ambao ulianza hata kwenda kurekodi kwanza?
Niko form 1. Form 1 ndo nimeanza kurekodi. Nimeanza kufanya muziki serious nikiwa darasa la 6. Unaona, ni kuandika kwa maana hiyo kwamba unajua siku za nyuma hizi kabla sijaanza kurekodi nilikuwa najiandaa tu kwa ajili ya kuandika tu, kuweka story yangu iwe nzuri. Unaona, ni kitu ambacho wasanii wengi hawana. Wasanii wengi anaingia studio freestyle hivyo, lakini hana stock ya kutosha.
Sana sana.
Lakini mimi nilikuwa najitengenezea mazingira kusema kwamba baadaye kichwa kitachoka, unaona. Kwa nitahitaji ni relax, nichukue nyimbo zangu ambazo nimejiandikia mwenyewe nianze kuzirekodi. Kwa hiyo mimi kwa muda ambao nilikuwa darasa la 6 5, ni muda ambao nilikuwa najiandaa kuandika nyimbo na kuziweka kwenye daftari, unaona. Lakini muziki kwa kuingia studio niko form 1.
Ukiwa form 1. Una nyimbo kama ngapi ambazo umeshaziandika?
Ya, ndio.
Maana umesema una stock ya kutosha tu unanitisha hapa.
Yani na nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi sana. Yani idadi yenyewe sijui kwa sababu mimi huwa sipendi kuzihesabu nyimbo zangu.
Kama 100 inafika?
Inaweza zikazidi. Ni kwa sababu hizo ni nyimbo ambazo zinakuwa zina melody zake, lakini pia huwa na mfumo wa kuandika mashairi ambayo ni mashairi tu ambayo hayana melody, ila tunapangilia kwa mpangilio ulio sahihi, unaona. Kwamba hata kama nikipata beat naingizia tu shairi hapa, verse ya kwanza, ya pili, shaisha. Kwa hiyo hivyo.
Una mpango ama unatamani sana ufanye kazi na msanii gani hapa Bongo?
Ni wengi sana ambao wanainspire kwa kweli, kuwepo Jux, unaona, Alikiba, Diamond, wengi wako wengi. Wako wengi.
Kwa nini Jux?
Jux, unajua ni mwanamuziki ambaye namkubali sana kwa kweli, yani unaona mambo yake tu. Yani hivyo amekuwa ni role model mzuri kwangu mimi, yani hivyo, yani ananiinspire vitu vingi. Kwa hiyo sio kwamba tu ni kuimba tu, hapana. Hadi mambo yake, lifestyle yake hivyo. Kwa hiyo nimejikuta namkubali sana.
Kuna rafiki yangu mmoja alisema Mattan ana miondoko kama ya Jux, style yako ya kuimba.
Yawezekana kwa sababu unajua kwenye safari ya muziki huwezi kufanya siku zote kitu cha kwako wewe kama wewe. Vyote unavyofanya hata kina Alikiba, kina Diamond, vyote vishai kufanywa. Hata kina Michael Jackson, vyote ambavyo alikuwa anavifanya vishai kufanywa. Unaona? Na kama unataka kutengeneza muziki uwe kama wewe, lazima uwasikilize wenzako wanaimba kitu gani. Unaona? Kwa hiyo ndio ishaifika kipindi nilikuwa nasikiliza sana nyimbo za Jux. Unaona? Sana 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 sana. Ukitaka kujitafuta wewe lazima usikilize watu. Unaona?
Ikafika kipindi nikasikiliza Alikiba huyu, kwa utachanganya huyu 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 huyu, mwisho wa siku unajikuta wewe. Unaona, huwezi tu kaanza tu vum eti wewe ushajikuta unaimba, no, hapana. Lazima usikilize watu waliokutangulia and then utengeneze kitu cha kwako wewe kama wewe. Yeah.
Mtazamaji wa Bantu TV Online, tuko pamoja na Mattan na leo tunakwenda kufanya naye mahojiano. Na sasa hivi tunaingia katika kipengele cha yes au no. Mattan, ninapokuuliza swali utajibu tu yes ama no.
Na.
Sawa. Na napenda kuimba jukwaa moja na msanii Jux.
Yeah. Yes.
Umeshawahi date na star?
Yes. Wewe unacheka. Nishawahi ndio.
Umeshawahi?
Yeah, ndio.
Kama wangapi?
Wewe si umeniambia kwamba niseme yes or no, kwa nishawahi. Yeah.
Nimeshawishika kujua tu. Okay, unamkubali Diamond?
Yeah, ndio, na appreciate. Na appreciate.
Unafanya kazi ya muziki, unaweza ukafanya kazi ya muziki aina ya gospel?
Yes, naweza. Kwa sababu ndo nimetoka huko, nimetokea huko kama nilivyokuambia mwanzo, nimetokea kwenye Sunday school, vijana, nimeingia ile form 2, form 1, form 2 nikachaguliwa kuwa mwalimu wa UKWATA.
Niambie kwa nini.
Unaona?
Mwalimu wa kwaya au?
Ya, kwa maana UKWATA, unaona. Kwa hiyo sio kwamba eti walinichagua kwa ile eti nasali sana au mtu mwombaji sana, hapana.
Passion yako ya muziki.
Mimi nilikuwa rafu sana shuleni, lakini tu nilikuwa na uwezo wa kuandika mashairi, unaona. Kwa hiyo nilichaguliwa UKWATA kwa ajili ya kuimba, kuandika mashairi. Nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika mashairi, unaona. Na sio shuleni tu, hata kwaya mbalimbali walikuwa wakinichukua naenda kuwapanga sauti, soprano ambapo ni sauti ya kwanza, alto sauti ya pili, tena sauti ya tatu, bass hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hivyo vitu. Kwa hivyo.
Asa, sasa kwa nini mbona kufanya muziki wa gospel?
Uwezekano wa kufanya upo na nishawahi kurekodi nyimbo ambazo zipo, ila sema nimebaki tu ya zipo, lakini sema tu nimebaki mtu ambaye anaandikia watu, nauza.
Za gospel? Okay.
Yeah.
Sawa. Nikuulize swali la mwisho. Ushawahi kutembea sehemu hivi ukaanguka alafu ukaangalia watu hivi ukamute? Kama
Yeah. Nishawahi.
sasa kwa nini ulikuwa yaani ukazuga kama hujaanguka, yaani ukamute kama ukapotezea? Ya aibu au?
Hiyo ipo kila mtu unajua. Umefikiria nini kuniuliza hivyo?
Haya, sawa, asante kwa time yako. Mtazamaji wa Bantu TV Online, tulikuwa na Mattan siku ya leo na tumepata kupiga naye story mbili tatu.
Nashukuru.
Na sasa tunaelekea katika sehemu ya tatu, sehemu ya mchezo. Endelea kuangalia Bantu TV Online. Mchezo wetu ndio ule ule wa siku zote, truth au dare. Kuna karatasi mbili hapa Mattan.
Yeah.
Utaokota moja alafu ndio itakuwa ndo zawadi yako tena. Ndio uko mwenyewe leo, itabidi tu uokote mwenyewe.
Okay.
Okay. Hii yangu lakini sitaifungua. Umekutana neno gani?
There.
Dare.
There. Yeah.
Oh, yani nilikuwa natamani sana uokote hiyo. Leo umekuja umependeza sana, umependeza kinyama.
Okay.
Ila nilikuwa natamani nikuone uko kichwani ukoje. Toa hata kofia basi.
Umeona?
Nimeona bana.
Basi waziangalie mbili.
Staili fulani za Kikongo hivi.
Yeah, ndio.
Aisee, umependeza sana.
Nimeamua kidogo nibadilishe muonekano, unajua. Ya
Before zilikuwa ni nyeusi.
kote zilikuwa nyeusi lakini kama tubadilishe muonekano.
Au ndo muonekano mpya katika video yetu ya Chuku inayokuja?
Ah, no, hapana. Mule kuna muonekano tofauti sana afu da, sijui nielezeje yani. Sema tu watu wasubiri tu ikiachiwa video wataona, lakini ya surprise ya.
Ni surprise. Sawa, nashukuru.
Yeah.
Ila kabla hata hujaondoka, maana kipindi chetu ndo tunakaribia kuisha hivi, ningependa uniimbie nyimbo.
Ndio. Ndio.
Nyimbo inaitwa Changarawe.
Ndio.
Baadhi hata ya verse.
Okay, Changalawe. Kutabira tabia mimi nawe unaniweza enzi. Ah, ndiyo maana changalawe
Tukapendana mpenzi, changamoto zikatujenga, kuyakabiri makuzi, ili kesho kesho kutwa ona yakajengeke mapenzi.
Tosha.
Najua unaendelea sasa.
Inatosha.
Asante sana kwa time yako leo hapa Bantu TV. Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Siku nyingine karibu tena.
Shukrani, shukrani kwa sapoti, na pia napenda kushukuru kwa wote ambao wananisapoti mimi, Stylish 9, C9 Records pamoja na Bantu TV ambao wameweza kukamilisha interview ya leo, unaona. Kwa hiyo shukrani sana.
Sawa.
Lydia, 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 Lydia.
Sawa. Yeah, Lydia. Yeah. Lydia.
Okay, sawa. Nashukuru sana.
Okay. Mtazamaji wa Bantu TV Online, ulikuwa nami katika Tamtam za Vijana, Lydia William, na hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Tamtam. Tukutane tena katika kipindi kijacho.
Nikilala ninaota unani kiss kiss, ndio maana best mother place very nice. Yeah. Chukunyuru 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 chukunyuru, unavyonipa nalizika chukunyuru, nipe tena chukunyuru chukunyuru, wa chukunyuru chukunyuru chukunyuru. Bibi nichanganye kama zege, nigande kama mguu kwa magege, nipo razi kufilisi genge. Chukunyuru chukunyuru chukunyuru.